Hapa nitasoma muktasari. Naomba hotuba yote kama ilivyowasilishwa iingie katika kumbukumbu rasmi za Bunge. Awali ya yote, naomba kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia uzima na kuniwezesha kuwasilisha kwa mujibu wa kanuni ya 99 fasili ya 9 toleo la mwaka 2016 maoni ya kambi rasmi ya upinzani juu ya mapitio ya utekelezaji wa bajeti ya mwaka 2015/16 na makadirio ya matumizi ya Wizara ya Nishati na Madini kwa mwaka wa fedha 2016/2017. Nitumie fursa hii pia kuwashukuru waheshimiwa wabunge na wote mliokuwa pamoja na familia yetu kwa hali na mali katika kipindi kigumu cha msiba baba yetu John Michael Dalali. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema. Aidha, ninawashukuru wananchi wa Kibamba kwa kunichagua kuwa mbunge, lakini pia kwa kuchagua madiwani wa kata zote kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na kwa kutoa kura nyingi zaidi kwa mgombea wa urais wa Ukawa. Utekelezaji wa maazimio ya Bunge kuhusu Richmond na kuhusu akaunti ya escrow ya Tegeta pamoja na umiliki wa kampuni ya IPTL. Kama nilivyodokeza awali, naomba maelezo yote kuhusu Richmond yaingie kwenye Hansard. Mheshimiwa, naomba nianze kwa kurejea maamuzi na maazimio ambayo Bunge hili tukufu lilikwisha yafanya kuhusiana na mikataba ambayo serikali inaingia na makampuni mbalimbali hasa kwenye sekta ya nishati na madini. Mheshimiwa Spika, aidha katika maazimio ya Bunge kuhusiana na ufisadi uliofanyika katika akaunti ya Tegeta Escrow na umiliki wa IPTL, maazimio yanayohusu sekta ya nishati na madini bado hayajatekelezwa kwa ukamilifu wake. Maazimio hayo yalitolewa na Bunge la 10 mkutano wa 17 katika kikao cha 20 kilichofanyika tarehe 29 Novemba 2014 katika maazimio la namba 2, 7 na 8. Mheshimiwa Spika, Bunge katika azimio namba 2 iliazimia kwamba, naomba kunukuu, kwa kuwa taarifa maalumu ya kamati imeonyesha jinsi ambavyo TANESCO imekuwa ikitumia mabilioni ya fedha kulipa gharama za umeme unaozalishwa na IPTL na hivyo kuathiri hali ya kifedha ya shirika hilo, na kwa kuwa taarifa maalumu ya kamati inaonyesha kwamba TANESCO itaendelea kulipa fedha nyingi kwa ajili ya gharama za umeme huo wa IPTL, hivyo basi Bunge linaazimia kwamba serikali iangalie uwezekano wa kununua mitambo ya kufua umeme ya IPTL na kuimilikisha kwa TANESCO kwa lengo la kuokoa fedha za shirika hilo. Mheshimiwa Spika, kambi rasmi ya upinzani bungeni inasikitika kuona kwamba mbali na serikali kushindwa kununua, lakini bado inaendelea kulipa gharama za capacity charge na hivyo kuendelea kukiukwa kwa azimio la Bunge. Hivyo basi tunamtaka waziri aeleze Bunge ni kwa nini azimio hili halijatekelezwa na ni kwa nini serikali hii ya hapa kazi tu inaendelea kulipa malipo ya kifisadi kwa kampuni ya IPTL. Mheshimiwa Spika, katika azimio namba 7 lililohusu kuwajibishwa kwa mawaziri na watendaji wakuu wa wizara ya bodi na TANESCO ilisema kwamba, na nukuu, kwa kuwa vitendo vya kijinai vinavyohusishwa navyo viongozi wa umma na maafisa wa ngazi za juu serikalini vinakiuka pia maadili ya viongozi wa umma na kuwanyima viongozi na maafisa hao uhalali wa kuendelea kushikilia nafasi zao za mamlaka katika uongozi wa umma. Hivyo basi Bunge inaazimia kwamba Waziri wa Nishati na Madini, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Katibu Mkuu wa Wizara ya Nishati na Madini na wajumbe wa Bodi ya Wakurugenzi wa TANESCO wawajibishwe kwa kuishauri mamlaka yao ya uteuzi kutengua uteuzi huo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, bila ya kujali nini bunge lilikwisha azimia katika kikao ambacho na yeye alikuwa sehemu ya azimio hilo, lakini bado akamteua Mheshimiwa Profesa Muhongo kuendelea kuiongoza wizara hii. Kambi rasmi ya upinzani inaliona jambo hili kama ni dharau sana kwa bunge na ni fedheha binafsi kwa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Narudia. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli bila ya kujali nini bunge lilikwisha azimia katika kikao ambacho na yeye alikuwa sehemu ya azimio hilo, lakini bado akamteua Mheshimiwa Profesa Muhongo kuendelea kuiongoza wizara hii. Kambi rasmi ya upinzani bungeni inaliona jambo hili kama ni dharau sana kwa bunge na ni fedheha binafsi kwa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Uigizaji wa mafuta bila ushindani. Mheshimiwa Spika, Aliyekuwa waziri wa nishati na madini wa serikali ya awamu ya 4 katika mabadiliko ya mwisho, George Simbachawene aliagiza mafuta kwa ajili ya miezi ya Septemba, Oktoba na Novemba bila ya ushindani. Mheshimiwa Spika, uamuzi wa waziri huyo ambaye sasa ni waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI ulisababisha mafuta hayo kununuliwa kwa zaidi ya shilingi bilioni 40, ambayo ni mara mbili ya bei ambayo ingetumika kama zabuni zingeshindanishwa. Aidha, uamuzi huu ulisababisha wananchi kuuziwa mafuta kwa bei ya juu kutokana na pamoja na mambo mengine kuongezeka kwa gharama za uagizaji. Mheshimiwa Spika, wakati waziri akifanya uamuzi huo, tayari EWURA ilikuwa katika mchakato wa tenda kuagiza mafuta hayo, na tenda hizo namba 37, 38 na 39 za Septemba, Oktoba na Novemba ambazo tayari zilikuwa zimepokewa kwa ajili ya kushindanishwa. Mheshimiwa Spika, historia inaonyesha kuwa sekta ya mafuta ndiyo imekuwa kichaka kikuu cha kuficha ufisadi mkubwa, kwani waziri utetezi wake ni kuwa alifanya kwa nia njema. Hiyo nia njema ya Mheshimiwa Waziri ambayo haikuzingatia ushindani na kupuuza ushauri wa mamlaka husika inapimwa kivipi? Kambi rasmi ya upinzani inasema kuwa uamuzi wa kupuuza ushauri wa EWURA ambao mamlaka ya udhibiti unaonyesha ipo haja ya uchunguzi juu ya nini kilimsukuma kuchukua uamuzi huo. Hapa lipo jipu linalohitaji kutumbuliwa. Maelezo yote kuhusu ushauri katika sekta ya nishati yaingie kwenye kumbukumbu. Mheshimiwa Spika, mpango wa pili wa maendeleo wa miaka mitano ambao ni mwendelezo wa miaka mitano iliyopita unakusudia kuwa Tanzania iendeshwe na uchumi wa viwanda. Katika kufika huko, umeme wa uhakika katika sekta ya uzalishaji viwandani ni muhimu sana. Hatuwezi kuanzisha na kuendesha viwanda kwa kuwa na umeme usiokuwa na uhakika. Kufanya hivyo, bidhaa zitakazozalishwa zitakuwa ni ghali sana kwa kulinganisha na uzalishaji wa bidhaa kama zetu toka nchi zingine, jambo ambalo zitashindwa kushindana kwa bei sokoni. Mheshimiwa Spika, katika sekta ya nishati, mpango uliweka lengo la kuzalisha megawati 2780 za umeme kwa kipindi cha miaka mitano. Maana yake ni kwamba kila mwaka itakiwa kuzalisha megawati 556 ili kufikia lengo lililokuwa la mpango. Mheshimiwa Spika, utekelezaji kwa kipindi cha miaka mitano zimeweza kuongezwa megawati 496.24 tu katika uzalishaji wa umeme nchini. Hii maana yake ni kwamba kila mwaka tuliongeza uzalishaji wa wastani wa megawati 100 za umeme nchini. Kwa mwendo huu wa konokono, ili kufikia lengo la kuzalisha megawati 2780 tunahitaji miaka 13 ili kuweza kufikia lengo la mpango wa miaka mitano wa kwanza. Mheshimiwa Spika, kambi rasmi ya upinzani bungeni inaitaka serikali kutoa maelezo mbele ya bunge. Hii ni kwa nini haikutekeleza lengo la mpango wa maendeleo wa kuzalisha megawati 2780 za umeme. Mheshimiwa Spika, sekta ya uzalishaji wa umeme imekuwa ndiyo sekta yenye ukiritimba, jambo inayopelekea kuwa sekta yenye rushwa kubwa kubwa. Jambo hilo linasababisha wawekezaji wengi wanaotaka kuzalisha umeme kushindwa kufanya hivyo. Mfano mzuri ni mvutano mkubwa uliokuwepo kati ya Rubada na TANESCO kuhusu uzalishaji wa umeme wa maji kwenye mabonde ambayo yanamilikiwa na mamlaka hiyo. Mheshimiwa Spika, moja kati ya rasilimali kuu za bonde la Rufiji ni chanzo cha uzalishaji umeme wa maji. Kwa utafiti uliofanywa na Rubada mwaka 1984 kwa kutumia kampuni ya Norway ya Norconsult kwenye Rufiji Basin Hydropower Master Plan ilionyesha kuwa bonde ina vyanzo vikuu vinane vya uzalishaji wa umeme na vyanzo hivyo ni Stiegler Gorge, Mpanga, Ruji, Mnyera, Iringa, Lukosi, Kihansi na Kilombero. Mheshimiwa Spika, bonde la mto Rufiji lina uwezo wa kuzalisha umeme wa mpaka megawati 2729 bila kuathiri shughuli zingine za kiuchumi. Lakini kwa sasa bonde la mto Rufiji lina mabwawa matatu tu yanayotumika kwa ajili ya uzalishaji wa umeme ambayo ni Kidatu, Kihansi na Mtera ambayo yanazalisha megawati za umeme 460 tu. Mheshimiwa Spika, inasadikiwa kuwa kwamba Tanzania ina uwezo wa kuzalisha umeme wa maji wa megawati 4700 kwa kutumia mabonde yake ya mito sita ambayo ni Rufiji, Pangani, Kagera, Malagarasi, Ruvuma na Rumakali. Kwa bonde la mto Rufiji kuhusu uzalishaji wa umeme hapa nchini, mradi wa Stiegler Gorge pekee toka miaka 1980 upembuzi yakinifu ulikushafanywa na kuonekana kuwa ndio chanzo ambacho kingeweza kuzalisha umeme wa kutosha kwa mahitaji ya matumizi yote ya viwandani na majumbani kwa gharama nafuu. Chanzo hiki ndicho kilikuwa chanzo cha uhakika kwa kuiweka Tanzania katika nchi ya uchumi wa kati. Mheshimiwa Spika, kambi rasmi ya upinzani inataka kuelezwa Toka upembuzi huo ufanyike, ni hatua gani imeshafanyika kuona vyanzo hivyo vinatumika kuzalisha umeme kwa maendeleo? Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC. Mheshimiwa Spika, shirika hili la mafuta ndio lililo na jukumu la msingi la kuhakikisha kuwa rasilimali ya mafuta na gesi iliyo hapa nchini inajulikana ilipo na inajulikana kiasi cha hazina kilichopo na inavunwa na nani na Watanzania wananufaika vipi na rasilimali hizo. Katika kutekeleza hayo, shirika kwa mwaka wa fedha 2015/2016 liliomba kiasi cha shilingi bilioni 12 kama fedha za maendeleo, lakini hadi kamati za bunge zinakutana hakuna hata shilingi iliyokuwa imetolewa na hazina kama fedha ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka huu wa fedha TPDC imetengewa jumla ya shilingi bilioni 1.5 fedha za maendeleo zikiwa ni fedha za ndani. Kati ya fedha hizo shilingi milioni 700 ni ujenzi wa mtandao wa kusambaza gesi asili kwa mikoa ya Mtwara na Lindi na shilingi milioni 800 ni mradi wa kuchakata gesi asili na kuwa kimiminika kwa ajili ya kusafirisha nje na ndani ya nchi ikiwa imesindikwa, na shilingi bilioni 9.2 ni fedha za nje. Mheshimiwa Spika, kama ambavyo kambi rasmi ya upinzani imeeleza hapo awali kwamba kazi ya kusimamia kwa kuelewa rasilimali mafuta ya gesi ilipo ni kiasi gani kilichopo ni kazi inahitaji rasilimali. Kitendo cha kukosa fedha kwa ajili ya kutekeleza jukumu hili ni dhahiri kwamba makampuni yanayojihusisha na biashara hiyo ambayo kwayo ni lazima yawe na fedha za kutosha, ni rahisi kuiweka TPDC mifukoni mwake na mwisho wa siku Watanzania wakakosa kunufaika na rasilimali hizo. Mheshimiwa Spika, ukosefu wa fedha unaolikumba shirika hilo ndio unaopelekea mapato ya gesi kutokusanywa kwa kadri ya mikataba na sheria zinavyosema. Kwa mujibu wa taarifa ya TBC inaonyesha kuwa
Taarifa, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, taarifa.
kwa mujibu wa taarifa ya TPDC, kumradhi, inaonyesha.
Naomba tumvumilie msomaji amalizie.
Mheshimiwa Spika.
Endelea tu msomaji. Nime take note, nime take note. Endelea Mheshimiwa Mnyika. Makatibu changamkeni.
Nashukuru. Mheshimiwa Spika, ukosefu wa fedha unaolikumba shirika hilo ndio unaopelekea mapato ya gesi kutokusanywa kwa kadri ya mikataba na sheria zinavyosema. Kwa mujibu wa taarifa ya TPDC inaonyesha kuwa Songas inadaiwa jumla ya shilingi bilioni 50 milioni 275 laki 344,006 na Pan African Energy inadaiwa jumla ya shilingi bilioni 60 milioni 665 laki 839 na 11. Kwa kampuni zote hizo zinazodaiwa na TBC jumla ya shilingi bilioni 110.94. Je, kwa mwendo huu gesi hii inaweza kuwa na manufaa kwa wananchi kama madeni yanashindwa kudaiwa kwa kusimamia mikataba iliyopo? Kambi rasmi ya upinzani inaitaka serikali ilieleze bunge ni kwa vipi imeshindwa kukusanya madeni makubwa ya kiasi hiki ili hali kuna fedha zinakosekana za miradi ya maendeleo nchini. Sekta ya madini, wachimbaji wadogo wadogo. Serikali inatoa ruzuku kwa ajili ya wachimbaji wadogo ili kuwezesha kuimarisha mazingira ya kazi zao, lakini kumekuwa na malalamiko kwa utoaji wa ruzuku hiyo hauna utaratibu unaoeleweka, kwani walengwa hawanufaiki na fursa hiyo. Malalamiko hayo yanatolewa na wachimbaji wadogo wanaotoka kanda ya Ziwa, Shinyanga, Geita, Mwanza, Mara, Simiyu na Kagera, ambao ni takriban asilimia 80 ya wachimbaji wadogo nchi nzima. Serikali kuwaeleza utaratibu unaotumika kupatiwa ruzuku hiyo ya dola za Marekani 100,000 kwa kila mwaka bila ya kuwepo na utaratibu unaoeleweka, fedha hizi zitatolewa kwa upendeleo na hivyo kutowanufaisha walengwa. Mheshimiwa Spika, aidha huko Musoma vijijini, jimbo la Butiama, kuna mgodi ambao uko katika kijiji cha Nyamikoma, kata ya Kianyari. Kuna kampuni ya madini ya MS Henan Afro Asia Geo Engineering Tanzania Limited ambao sasa ni takriban miaka 8 wanafanya utafiti na muda wa utafiti utakiwa umalizike mwaka huu mwezi Mei. Lakini mkuu wa wilaya alitoa kibali bila utaratibu cha kuongeza muda wa utafiti kwa barua yake ya tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka 2016 yenye kumbukumbu namba AB 128 mkwaju 270 mkwaju 01 mkwaju A mkwaju 66 kwenda kwa afisa tarafa wa tarafa ya Makongoro. Utafiti huu umekuwa ukiharibu sana miundombinu ya barabara na mazingira. Kambi rasmi ya upinzani inaitaka serikali kutoa maelezo bungeni juu ya hatua hii iliyochukuliwa na mkuu wa wilaya kinyume na utaratibu. Mheshimiwa Spika, wilaya ya Tarime ina mgodi wa North Mara ambao sasa uko chini ya kampuni ya Acacia ulioanza rasmi mwaka 94, lakini ulikuta wananchi katika eneo hilo la Nyamongo wakiwa wanachimba madini eneo la Nyarugusu na Nyabirama. Baada ya wawekezaji kupewa leseni Dar es Salaam, walitoa eneo hilo bila kuwaachia wananchi wa Tarime hata eneo la mita 5 kuchimba. Na leo Mheshimiwa Waziri ametoa maelezo bungeni ya uongo kwamba wananchi wa Nyamongo wametengewa eneo, jambo ambalo si la kweli kwa taarifa zilizopo kwa kambi rasmi ya upinzani bungeni. Hivyo baadaye Mheshimiwa utaeleza ni hatua zipi waziri atachukuliwa iwapo anatoa taarifa za uongo kwenye bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, matokeo yake ni wananchi kuuawa kila mara kwa kisingizio cha kuingia mgodini. Tangu mwaka 94 zaidi ya watu 400 wamekwisha uawa na wengine wengi wamebaki na vilema vya maisha na bila suluhisho kupatikana. Mgodi wa Nyamongo tofauti na migodi mingine uko katikati ya makazi ya watu. Hivyo wananchi walitakiwa kuhamishwa kwa kulipwa fidia ili kupisha shughuli za uchimbaji kama inavyosema sheria ya madini ya mwaka 2010. Lakini hadi sasa wananchi wanaishi mita takribani 200, takribani 2 kutoka mgodini, kinyume cha sheria inayosema wawe umbali wa mita 200 kutoka eneo la mgodi. Mheshimiwa Spika, kambi rasmi ya upinzani inazo taarifa kuhusu kamati ya kupitia matatizo yote yanayokabili wananchi wa Nyamongo na kampuni ya Acacia iliyoundwa na Mheshimiwa Waziri. Kambi rasmi ya upinzani inaitaka taarifa hiyo iwasilishwe bungeni ili kunusuru majanga yasiendelee, kwani tayari mauaji yanaendelea, ambapo hivi karibuni kijana mmoja alipigwa risasi na askari na kuuawa. Malalamiko ya kampuni ya Bismarck Hotel and Mining Limited. Mheshimiwa Spika, kambi rasmi ya upinzani bungeni ina taarifa kuwa kumekuwa na mgogoro wa muda mrefu kati ya kampuni ya uchimbaji ya Bismarck Hotel Mining Limited dhidi ya kampuni ya madini ya Pangea Mineral Limited, Barrick Exploration Africa Limited na Acacia Mining Limited, zamani Barrick Gold PLC, ambapo kampuni hizo za kigeni ziliingia kwenye makubaliano ya pamoja na kampuni ya Bismarck ya kupangisha eneo la kuchimba madini la Mgusu huko Geita mwaka 95. Maelezo ya mgogoro mzima yamefafanuliwa. Mheshimiwa Spika, kambi rasmi ya upinzani bungeni inaitaka serikali kutoa kauli hapa bungeni kutokana na sakata hilo, kwa kuwa serikali yenyewe kupitia Wizara ya Nishati na Madini imekuwa ikitoa mara kwa mara tafsiri tofauti za kifungu cha 15 fasili ya pili cha sheria ya madini ya mwaka 2010. Aidha, waziri atoe kauli mbele ya bunge lako tukufu kuhusu hatua gani zinazoweza zimechukuliwa dhidi ya Injinia John M. Nayopa ambaye ametuhumiwa kuhusika katika sakata hili wakati wote na taarifa zake kupelekwa TAKUKURU na kwa mwanasheria mkuu wa serikali. Mheshimiwa Spika, maelezo kuhusu takasumu zinazotoka katika mgodi wa Geita na tatizo la mpaka Kakola yaingie kwenye kumbukumbu za Bunge. Wakala wa usambazaji umeme vijijini REA. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka wa fedha 2015/2016 wakala alitengewa jumla ya shilingi bilioni 420 milioni 492 laki 7 na 1,200 kwa ajili ya kutekeleza majukumu yake. Lakini kwa mujibu wa taarifa ya utendaji wa wakala ni kwamba hadi Desemba 2015 zilikuwa zimepokelewa jumla ya shilingi bilioni 141 milioni 163 laki 133 elfu 226 tu, ambazo ni sawa na asilimia 34. Hii ni aibu kwa serikali inayojinasibu kwa hapa kazi tu, na ni kinyume cha utekelezaji wa ilani ya CCM ambayo serikali hii inajigamba. Kati ya fedha hizo hakukuwa na fedha zozote zitokanazo na tozo za mafuta. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa takwimu za wakala wa uagizaji wa mafuta pamoja PBPA zinaonyesha kwamba kwa mwaka wa fedha 2015/2016 wakala uliingiza mafuta ya petroli jumla ya tani 571,681, mafuta ya dizeli tani 1,052,129 na mafuta ya taa tani 12,238. Mheshimiwa Spika, Kwa kuwa sheria ya fedha iliyopitishwa na bunge lako tukufu ilitoa haki ya kwamba kila lita moja ya mafuta ya petroli na mafuta ya dizeli ikatwe shilingi 100 na shilingi 150 zikatwe kwa kila lita mafuta ya taa na zipelekwa na wakala kwa wakala wa umeme vijijini kwa ajili ya kuimarisha usambazaji wa umeme vijijini. Hata hivyo, Mheshimiwa Spika, kwa mahesabu ya tani zilizoingizwa na wakala ni kwamba tozo za mafuta ya petroli na dizeli kwa jumla ya tani 1,623,810 ni shilingi bilioni 162 milioni 381, na kwa tani 12,238 za mafuta ya taa ni sawa na shilingi bilioni 1 milioni 885 na laki 7, na hivyo kufanya jumla ya fedha tozo kutokana na mafuta ni shilingi bilioni 164 milioni 216 na laki 7. Mheshimiwa Spika, kambi rasmi ya upinzani bungeni inaona kwamba kwa mwelekeo huu gharama za miradi ya umeme ambayo inatekelezwa na makandarasi mbalimbali, ni dhahiri fedha hizo kama kweli zitolewa, ni uhakika kwamba madeni yanayodaiwa wakala yasingekuwepo. Hivyo basi, kambi rasmi ya upinzani inamtaka Mheshimiwa Waziri alieleze bunge ni kiasi gani hadi sasa cha fedha za tozo ya mafuta kati ya fedha hapo awali kimepelekwa kwa REA na ni kwa nini serikali inakiuka sheria inashindwa kupeleka fedha zinazokusudiwa. Mheshimiwa Spika, kambi rasmi ya upinzani inaiona hali hii kuwa kwa vyovyote vile kama fedha hazipelekwi, hata nyongeza ambayo wizara inajisifia kuongezwa kwenye bajeti inakuwa kiini macho, kwa kuwa fedha zinatengwa lakini fedha hazipelekwi kwenye miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, sekta ya uziduaji, extractive industry, maelezo yote kuhusu STAMICO yaingie kwenye kumbukumbu. Kwa utaratibu wa kawaida ni wajibu wa serikali kuhakikisha kuwa sheria zinazopitishwa na bunge hili zinatekelezwa kwa haraka na kwa umahiri. Kambi rasmi ya upinzani ingependa kutaarifu bunge lako tukufu takriban moja baada ya kupitishwa kwa sheria ya uwazi na uwajibikaji katika rasilimali ya mafuta na gesi asilia ya mwaka 2015, The Tanzania Extractive Industries Transparency and Accountability Act 2015 haijaanza kutekelezwa. Hii inatokana na Wizara ya Nishati na Madini kuendeleza urasimu, kung'ang'ania na kuhodhi madaraka iliyopewa kamati tekelezi State Multi-Stakeholder Group kwa mujibu wa sheria hii. Kambi rasmi ya upinzani bungeni inaomba itoe mifano kuonyesha jinsi gani kucheleweshwa kwa sheria hii inahatarisha ukuaji na usimamizi wa sekta. Kifungu namba 4 cha sheria hii inasema ifuatavyo. 1. There shall be a committee to be known as Tanzania Extractive Industries Transparency and Accountability Committee. 2. The committee shall be an independent government entity which shall be an oversight board for promoting and enhancing transparency and accountability in the extractive industry. Mheshimiwa Spika, mwezi Septemba 2015 Tanzania ilifungiwa na bodi ya kimataifa inayosimamia uwazi katika sekta ya uziduaji, Extractive Industry Transparency Initiative. Kwa barua iliyoandikwa na mwenyekiti Mheshimiwa Clare Short, uamuzi huo ulichukuliwa baada ya Wizara ya Nishati na Madini kuchelewesha mchakato wa kupatikana kwa mkaguzi wa mahesabu kwa mahesabu ya 2012 2013. Hii iliitia aibu Tanzania mbele ya jumuiya ya kimataifa, hasa kwa kuwa tumekuwa tukijitambulisha kwa mfano wa uwazi na uwajibikaji na kutumbua majipu. Tatizo la manunuzi litatatuliwa tu kama kamati ya tekelezi MSG itapewa mamlaka kamili ya kusimamia manunuzi yake bila kuingiliwa na serikali. Mheshimiwa Spika, mwishoni mwa Machi 2015 Baraza la Rufaa za Kodi TRAT iliitaka African Gold Mine, Barrick Gold Mine kwa sasa Acacia, kuilipa serikali kodi ya dola za Marekani 41.25 milioni, zaidi ya shilingi bilioni 89, baada ya kugundua udanganyifu katika ulipaji wa kodi kwa miaka 4 mfululizo. Hata hivyo, ripoti zilizochapishwa na kamati tekelezi State Stakeholder Group katika miaka yote hiyo hazikugundua mapungufu hayo. Hii inaonyesha udhaifu mkubwa katika uendeshaji na usimamizi wa ukaguzi wa mahesabu ya sekta ya madini na mafuta. Ni maoni yetu kuwa hii ingeweza kuepuka ikiwa kutakuwa na wafanyakazi wenye weledi pamoja na rasilimali za kutosha. Mheshimiwa Spika, wakati taasisi nyingi za serikali zinakosa rasilimali fedha Kamati tekelezi TEIT MSG ni chombo kinacholalamikiwa na wafadhili kwa kurudisha kapuni fedha kwa kushindwa kuzitumia. Hii inatokana na kutokuwa na wataalamu wa kutosha na uoga wa kufanya maamuzi ndani ya secretariat, na pia inatokana na urasimu wa kuidhinisha matumizi ndani ya Wizara ya Nishati na Madini. Kambi rasmi ya upinzani inaitaka serikali kutoa maelezo ni kwa nini inakuwa king'ang'anizi na kushindwa kutekeleza ipasavyo matakwa ya sheria iliyopitishwa na Bunge. Mheshimiwa Spika, Wakala wa Jiolojia Tanzania GST. Mheshimiwa Spika, majukumu ya msingi ya wakala huyo ni pamoja na kukusanya, kuchambua, kutafsiri na kutunza takwimu na taarifa mbalimbali za jiosayansi, kutengeneza ramani mbalimbali za jiosayansi zilizoainisha uwepo wa madini ya aina mbalimbali, kusambaza ramani, taarifa na takwimu kwa wadau ili ziweze kutumika kwa shughuli mbalimbali, kutoa ushauri wa kitaalamu kwa wachimbaji madini wakubwa na wadogo na pia kwa sekta ya ujenzi. Mheshimiwa Spika, taarifa ya utekelezaji ya wakala kwa mwaka wa fedha unaomalizika wa 2015/16 unaonyesha kuwa katika fedha zilizotengwa za matumizi mengineyo shilingi bilioni 4 milioni 433 na laki 4 na 82, lakini hadi mwezi Machi 2016 ni jumla ya shilingi bilioni 1 tu sawa na asilimia 22.55 ndizo zilizokuwa zimetolewa. Aidha, wakala hakutengewa fedha yoyote kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Kwa mwaka wa fedha unaotarajiwa kuanza mwezi wa 7, wakala unaomba kuidhinishiwa kiasi cha shilingi bilioni 4 milioni 417 laki 4 na elfu 44, lakini kama ilivyokuwa mwaka jana haikutengwa hata shilingi moja kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, ni ukweli kabisa kwamba Tanzania imebahatika kuwa na madini ya kila aina. Hivyo basi ni jukumu la wakala huyu kufanya utafiti na kubaini kila eneo lina madini ya aina gani na kwa kiasi gani, na matumizi ya madini hayo na ni njia gani inatakiwa kutumika katika uchimbaji wake. Kitendo cha serikali kutokutoa fedha yoyote kwa ajili ya kupata vifaa vya kisasa vya kutafuta na kupimia sampuli za miamba au udongo kwa kulingana na hali ya madini ya aina inayopatikana ni kuifanya sekta ya madini kuendelea kuhodhiwa na wale wenye uwezo wa kifedha tu na hasa makampuni ya kigeni. Mheshimiwa Spika, makampuni makubwa yamekuwa yanapata leseni ya kuchimba aina moja ya madini, lakini ukweli ni kuwa katika mchakato wa kuchimba madini hayo yamekuwepo pia madini mengine yanaambatana na madini yaliyoombewa leseni. Hivyo nchi imekuwa inapoteza mapato na inakuwa ni faida kwa wenye leseni, kwani wanachukua madini hayo bure kabisa. Kambi rasmi ya upinzani inasisitiza kwamba wakala huyu ili kazi yake iwe ya manufaa kwa taifa na kwa jamii, ni lazima apatiwe fedha za maendeleo ili rasilimali hizo ziweze kujulikana zilipo na kiasi kilichopo na pia thamani yake ijulikane, na hivyo mfanyabiashara apate stahiki yake na serikali ipate stahiki yake kwa niaba ya wananchi. Hitimisho. Wizara ya Nishati na Madini ina wajibu muhimu wa kusimamia maendeleo endelevu ya rasilimali za nishati na madini ili kuwezesha maendeleo ya nchi na kuboresha maisha ya wananchi. Hata hivyo, mpaka sasa haijawezesha upatikanaji wa nishati kwa bei nafuu wala haijahakikisha usimamizi endelevu wa rasilimali za nishati na madini. Mheshimiwa Spika, hali hii inahitaji mabadiliko makubwa ya kimfumo na kufungua ukurasa mpya kama taifa kuepusha laana ya rasilimali. Nyenzo mojawapo ya mabadiliko ya kimfumo ni katiba ya wananchi na si katiba inayopendekezwa. Katiba mpya itaweka misingi bora ya nchi na wananchi kunufaika na rasilimali badala ya sheria dhaifu, mikataba mibovu na mianya. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, kwa niaba ya kambi rasmi ya upinzani naomba kuwasilisha.
Asante sana Mheshimiwa John Mnyika kwa maoni hayo.